Litajeni jina la Mungu wetu.
Ndiye Jehova Shama.
Nitakuchapa, weka ile na.
Shyiramo sebene.
Asante. Litajeni jina la Mungu wetu.
Ndiye Jehova Shama.
Kamwambie shetani na jeshi lake. Hapa. Ngoja. Ngoja. Ndiyo, mwambie Mungu ndiyo, ile ndiyo. Iko power ndiyo. Huku ukijua kabisa yeye anaitwa ndiye. Si ndio? Alafu ukisema shetani na jeshi lake mwambie hapa, alafu weka hivi hupati kitu. Huku hapati leta. Litajeni jina la Mungu wetu.
Ndiyo. Jehova Shama.
Mwambie shetani na jeshi lake.
Hapa upate kitu.
Tajeni jina la Mungu wetu.
Ndiyo.
Hey.
Jehova Shama.
Mwambie shetani na wachawi wote.
Hapa upate kitu.
Tajeni jina la baba yetu.
Ndiyo.
Hey.
Jehova Shama.
Mwambie shetani na watesi wote.
Hapa upate kitu.
Iyele, amina.
Amina. Amina. Amina.
Hey. Kabla sijashuka kaburini mimi.
Nitamsifu.
Kabla hivi zangu kuchanua Baba.
Nitatangaza.
Kabla sijashuka kaburini mimi.
Nitamsifu.
Kabla zangu kuchanua Baba. Simama, simama. Simama. Tembeeni kwa heshima. Mbele zake. Abudu. Sogeeni kwa heshima. Kwa maana hakuna jina lingine. Kwa maana
Amina.
Kika.
Haleluya. Litajeni jina la Jehova.
Ndiye Jehova Shama.
Mwambie shetani na watesi wote.
Hapa
Upate kitu.
Bye bye.
Bado, bado.
Bado.
Bado. Bado.
Bado, bado.
Zamuka buke, zamuka buke, zamuka buke. Kuna nyimbo. Sikia, sikia, sikia. Nakuuliza shetani, umepata wapi mamlaka ya kukamata akili za watu? We.
Nakuuliza shetani, hiyo kiko chini sana. Wewe nakuuliza shetani, ongeza moja tena. Nakuuliza shetani, umepata wapi mamlaka ya kukamata akili za watu? Wewe umeleta balaa, umeingia makanisani, umekamata wa baba wanabaka watoto wao, umekamata vijana, umewafika ulevi, bila kusahau kina mama, vikao vya masengenyo. Sasa nimechoka
na mama yako.
Ewe shetani, nipishe nipite. Nipishe nipite. Uliwadanganya Adamu na Eva, sogea nipite. Dunia nzima imeharibika kwa ujanja wako. Wewe ulimwasi Mungu, nipishe nipite. Uliwadanganya Adamu na Eva,
sogea nipite.
Dunia nzima kwa ujanja wako.
Wa kuzimu sasa nipishe nipite. Akili yako vizuri na ujue linalokupasa.
Mureke bariya bagende, duheze Frank iminota nk'10 na timu ye, sibyo? Ababishaka bazamura ibiganza. Ubwo ngubwo nyine mbahaye iminota 10 kabisa, turaza gusoreza rimwe.
Tuzamura ibiganza, haleluya. Muvyazi turaririmba iminota nk'itatu, nitumara dusirimbe. Tuza turangirizaga mu mukunga, ntitwawusiga mu nzira. Curanga papa, umunota umwe tugire. Sinyizi neza, nicyo kibazo. Tumia akili yako vizuri na ujue linalokupasa. Shetani anakutamani, we simama, jipange sawa sawa. Tumia akili yako vizuri na ujue linalokupasa. Shetani anakutamani, we simama, jipange sawa sawa. Tumia
Akili yako vizuri linalokupasa.
na Shetani
We simama, jipange sawa sawa.
Tumia we
Tumia akili yako vizuri linalokupasa.
na ujue Shetani
We simama, jipange sawa sawa.
Tumia
Vizuri kupasa.
na ujue Shetani
We simama, jipange sawa sawa.
Macho yako mbele,
Ngombe,
hatua 10 songa mbele, simama kiume, jipange Macho yako mbele,
sawa sawa. Ngombe,
ai, simama kiume,
jipange sawa sawa.
Tumia
Vizuri kupasa.
na ujue Shetani
We simama, jipange sawa sawa.
Tumia na ujue Shetani
We simama, jipange sawa sawa.
Tumia na ujue Shetani
Kupasa. We simama, jipange sawa sawa.
Yes. Mwamba huyo ni Yesu Kristo, hakuna chochote kitanitisha, nakaa kwake ni salama, nimepata amani tele katika huyo mwamba, hata dunia, hata dunia we, nimetulia kwake Yesu. Salama, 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 salama. Murowasa. Salama. Aiwe. Kandi salama, salama kwake Yesu. Irindi rimwe. Salama, salama. Aiwe, salama,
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 kwa Yesu ni salama.
Salama,
Salama, kwa Yesu ni salama.
Amina. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Umuramyi, umuramyi, twese turabaramyi. Umuramyi ntagira ibyifuzo byo hanze y'amateraniro. Ibyifuzo by'umuramyi biza bishirira ku gatuti. Uzuramye Imana ibintu byose ukaza ushamburira hano munani materaniro. Turasubiramo irindi rimwe.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Haleluya.
Nasara ariko ko numva umuriro waza gira irindi mwe tumara dusirime tanga umwanya. Disima ngwino abantu b'abakorari baza bicara mu ntebe tuhaturirimba.
Ibasi.
Where is your microphone? Pipa kila kona. Yes. Nimejificha ndani ya mwamba, mwamba huyo ni Yesu Kristo. Hakuna chochote kitanitisha, nakaa kwake ni salama. Nimepata amani tele katika huyo mwamba, hata dunia itingizike, nimetulia kwake Yesu. Salama, salama kwa Yesu. Salama, salama kwa Yesu. Salama, salama. Uzunguza aka kantu niba tugafite. Salama, salama. Salama,
Salama. Kwa Yesu ni salama.
Salama,
Salama. Kwa Yesu ni salama.
Turasubiramo irindi rimwe. Mfite icyifuzo kandi mburiyeho n'abantu benshi hano. Ntimwumvishije inyigisho zivuye hano uko abahungu n'abakobwa nta cyifuzo mufite?
Turagifite.
Umuhungu wese ukeneye umugore n'umukobwa ukeneye umugabo, dufatikanye dusimbukire Imana.
Twigwane.
Bibiliya ijya ivuga ngo umugore mwiza umuhabwa n'iki? N'Imana. Bwana asifiwe sana. Noneho ninde waravuze ngo twirwaneho?
Twigwaneho.
Nawe uramukeneye. Nicyo cyifuzo mfite kandi ngisange n'abantu benshi. Hanyuma ababyeyi bacu bari hano mudufashe, siko mukeneye ko tujinga? Murabikeneye?
Cyane.
Noneho turi pure icyo kintu muri ako kavensi gatoya, tuze dusengera mu ijambo ry'Imana batwishe nitubara tugire sawa, tukaririmbana twese nitumara dusirimbe. Imana itwubakire. Ta! Nimepata amani tele katika huyo mwamba, hata dunia, hata dunia, hata dunia. Salama,
Salama. Kwa Yesu ni salama. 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 Kwa Yesu ni salama.
Hallelujah.
Amina.
Turabona ko abantu bafite ibyifuzo
Cyane.
mu izina rya Yesu Kristo. Ninde wanyibutsa ijambo Profete Ernest yavuze ejo? Hari ijambo yatubwiye, sindi kwibuka neza. Uburyo
Burabonetse.
Bwira abantu nk'abiri babwiye ngo uburyo burabonetse. Turubatse, uburyo burabonetse. Turasubira irindi rimwe. Uburyo password ni uburyo bwabonetse. Uhamagara uwawe, nanjye mpamagara uwanje, undi nawe ahamagara icyo akeneye, tugihabwe mu izina rya Yesu. Salomo ngo yigeze gutamba ibitambo ngo Imana irakubana, ibura amahoro, iranezerwa, iramubwira ngo Salo, nsaba icyo ushaka.
Iyo wakoze ku mutima w'Imana, icyo uyisabye irakiguha. Ushaka akantu gato ukora k'akajeste gakora niba ari ituru ritange, niba ari ugusimbuka usimbuke, nurangiza usabe Imana icyo ushaka irakiguha. Bwana asifiwe sana. Ariko neza mbonye ahantu ibintu biri, abantu bakeneye kubaka. Ngira papa. Nimepata amani tele katika huyo mwamba, hata dunia itingizike, nimetulia kwake Yesu. Nimepata amani tele katika huyo mwamba, hata dunia, hata dunia, hata dunia salama,
Salama, salama, kwa Yesu ni salama. Salama, salama, kwa Yesu ni salama.
Uretse sha ni petit frere nabaretse duhe Yesu icyubahiro.
Yes.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Je sinacuruje inka, ariko nzi aho igitaramo kiba kigeze. Igitaramo buri muntu agira ibyo ashoboye. Nigeze gucuruza ndahomba kubera ko ntabishoboye, ariko igitaramo nzamenya aho kigeze. Hari indirimbo ivuga ngo utarigeze
kumenya icyaha, Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu, imutanga mu maboko y'abanyabyaha baramubamba, asohoza ibyanditswe kuri we.
Bwira mugenzi wawe ngo urasa n'Imana.
Tipole.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya. Mama Rosa yavuze ngo ntituzoza tugirira stress hanze, ngo nitugera no mu nzu y'Imana abantu nabwo nanone bagire stress. Tugiye kuririmba ngo utarigeze. Turaririmba nka kane cyangwa gatanu cyangwa karindwi, niturangiza yemwe twebwe bahaye amasaha 24, niturangiza mu kanya saa 4 buri muntu arataha iwiwe ni amahoro. Subiramo papa, utarigeze.
Kina ile utarigeze,
Utarigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu,
imutanga,
imutanga mu maboko y'abanyabyaha baramubamba, asohoza ibyanditswe kuri we.
Utarigeze,
Utarigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu,
imutanga,
imutanga mu maboko y'abanyabyaha baramubamba, asohoza ibyanditswe kuri we.
Ashimwe,
Ashimwe
ashimwe
Yesu
Keneye kubuza.
Imana.
Ashimwe.
Watwuze ni
Iyi ni rimwe gusa. Hashimwe.
Yesu.
Hasigaye kamwe niturangiza amaze dusirimbe. Ejo bundi bishop yavuze ikintu, nari nabuze mikoro, bazodukoreshereze mikoro, buri muntu azayicarana mikoro, yaza avuga hejuru y'imbaraga. Noneho umwuka arambwira, abantu bagira akazi, hari umuntu uza usaba frais de mission adafite mission? Eh? Hari umuntu uza usaba frais de mission adafite mission, batamuhaye mission? Ntawosaba imbaraga z'Imana adafite aho azikoresha, ntibishoboka. Sema haleluya.
Haleluya.
Niba ukeneye imbaraga z'Imana, witegure gukorana nazo. Abantu b'abakozi, hari umuntu bari baha frais de mission adafite mission? Ko murumva ibyo byoshoboka? Namwe muri gusaba imbaraga mudafite aho muzikoresha, ole wenu. Reka ntange haleluya. Ngiye gutanga haleluya 17, ni nyinshi, nongeyeho zitatu zibaye 20. Duhe Yesu icyubahiro.
Tumaka.
Haleluya!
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 Haleluya! Haleluya! Haleluya! Haleluya! Haleluya! Haleluya! Haleluya! Haleluya!
Mwaze mureke, ni zingahe sa? Eh? Bamwe ko baravuga ngo ni 10, abandi ngo harabura zitatu. Ndatera 13. Mbese iryo 10 mwavuze kongeraho zitatu, nari natanze 10, ubwo bamwe bavuze ngo 10, abandi bakavuga ngo harabura zitatu, nazo zongeyeho kugira ngo zibe 13, ntange 23. Duhe Yesu icyubahiro. Sema haleluya.
Haleluya.
Muze muba tayari mu materaniro, muze mubaye kenge mu materaniro. Sema haleluya.
Haleluya.
Yesu yoca muri izi za haleluya ugasubizwa. Sema haleluya.
Haleluya.
Yesu yoca muri izi za haleluya ugatabarwa icyifuzo wari umaranye imyaka myinshi. Haleluya!
Haleluya! Haleluya! Haleluya! Haleluya! Haleluya! Haleluya! Haleluya! Haleluya! Haleluya! Haleluya! Hey!
Harabura zitatu.
Haleluya.
Ndarangije, pastor. Izi zitatu ngiye kuzishiramo ibirungo, ngiye kuzishiramo ibirungo. Ikintu cyose kiryoshwa nuko cyashizwemo ibirungo. Duhe Yesu icyubahiro. Haleluya!
Haleluya! Hey! Hey! Hey!
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Haleluya.
Ash. Uyu mugoroba uhure na Yesu.
Kweli kwa Mungu.
Kubera ko wahuye na Yesu.
Seva.
Uva amakuru y'umugabo umwe. Alisikia kelele za watu wengi muno, akaambiwa kwamba ni Yesu akapaza
anapita, akapaza sauti kwa nguvu sana akisema,
alisikia
kelele za watu wengi mno,
akaambiwa kwamba ni Yesu anapita, akapaza sauti
kwa nguvu sana akisema,
alisikia kelele za watu wengi mno, akaambiwa kwamba ni Yesu akapaza sauti kwa nguvu sana
anapita, akisema, kapaza we, kapaza we, kapaza,
kapaza we, kapaza we.
Alisikia
kelele za watu wengi mno, akaambiwa kwamba ni Yesu anapita, akapaza sauti kwa nguvu sana akisema, mwana wa Daudi, Yesu ni
Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu.
Wa Daudi we, wa Daudi we,
Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu.
Alisikia kelele za watu wengi mno,
akaambiwa
Kwamba ni Yesu anapita,
akapaza sauti
kwa nguvu sana akisema, Mwana Yesu ni rehema.
Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu.
Mwana wa Daudi, Yesu ni rehema.
Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Araza kugaruka tuyobore mu mukunga. Hari akarimba bishop yigeze kumbwira karanani yasize ibitero nako ko guhura na Yesu kw'iriba, Umusamariyakazi
yahuye n'Umuyuda, ubwo yahuraga n'Umuyuda, Umuyuda amuganiriza neza, byari ibintu bidasanzwe ku Muyuda guhura
n'Umusamariya
neza, bahoraga
bahanganye,
bakarangwa n'amakimbirane y'urudaca. Ubwo wari umwanya udasanzwe mu mibereho y'ujya mugore,
byari ibintu bidasanzwe Umuyuda kuvugana n'Umusamariya neza. Nimundeke ndirimbe.
Nahuye na Mesiya, kandi guhura n'uwo Mesiya si ibisanzwe. Uwahuye nawe ahinduka musha. Hahandi mwari muzi narahindutse ubundi musha.
Nabonye Merisi, Merisi pianiste yasohotse. Ngwino nawe ucuranga umukunga data. Imana iguhe umugisha. Bishop aduhe umukunga w'iminota.
Ngwino, ngwino, karibu.
Pastor tiwo tuyobora mu ndirimbo y'umukunga. Imana iguhe umugisha.
Aka niko kazi, iyi ni kazi izamura.
Yes.
Tondesha. Tonde. Ntimubonye ko narengeje Frank? Imana yambwiye ikintu.
Asante.
Nimugere mutya. Yambwiye ngo Imana izamuye Frank mu birere.
Asante.
Ucurange, turagenda tuba tuzamuka step by step.
Step by step.
Step by step.
Kora ku murya.
Merci, merci.
Ansa.
Kila sauvé.
Ah!
Tala kimao tatasi.
Amen.
Haleluya. Farao mtu mubaya. Farao mtu mbaya aliwatesa wana Israeli. Farao,
Mtu mubaya aliwatesa wana Israeli.
Farao mtu mbaya aliwatesa wana Israeli. Farao,
Mtu mubaya aliwatesa wana Israeli.
Farao mtu mbaya aliwatesa wana Israeli.
Farao mtu mubaya aliwatesa wana Israeli.
Farao mtu mubaya ya aliwatesa wana Israeli.
Farao mtu mubaya aliwatesa wana Israeli.
Haleluya, mwambie Farao saa imetimia.
Mwambie Farao saa imetimia.
Haleluya, mwambie Farao saa imetimia.
Mwambie Farao saa imetimia.
Mwambie
Sawa sawa sawa. Yego yego. Sawa sawa sawa.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kanisa, haleluya. Haleluya. Bado sijasikia kelele za utakatifu. Hey, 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 hey. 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 Sema hey.
Hey.
Sema hey.
Hey.
Sema hey.
Hey.
Sema hey.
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 Hey. Hey. Hey. Hey. Hey. Hey. Wapi kelele za
Hallelujah.
Hai. Nikuulize swali. Ukikosa furaha nyumbani kwa Mungu, unapataga wapi nyingine? Hai. Kuna furaha mahali pengine?
Daudi akasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Hakusema kwamba tukiwa kwenye harusi, wala hakusema kwamba tukiwa kwenye kitchen party. Alisema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba.
Ndio.
Akasema twende Four Square Church. Twende, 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 twende. Ukiwauliza kwa kama hawakupelekagi kanisani, wanakupelekaga wapi? Hakuna mtu hana mahali pa kucheza. Hakuna mtu hana mahali pa kufurahi. Kama unashindwa kupata furaha kanisani, ambapo watu wakikaa humu ndani hawasengenyi, hata wakiwa wasengenyaji, wakifika hapa hawasengenyi. Hata wakiwa waongo, wakifika hapa hawadanganyani. Maana madhabahu ya Mungu ni moto ulao. Hawawezi kudanganya wakiwa hapa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ukitafuta furaha unakanyaga hapa, unaimba tu ni bebe, hata kama mwenda wazimu. Ukimaliza stress inaisha, unaenda nyumbani mambo safi. Hallelujah.
Hallelujah.
Hey, neno la Mungu linaponya mwili, linaponya akili na linaponya roho pia. Hai, hii furaha nilionayo kwenye hii madhabahu, Bishop nisamee bure. Nikiwa nimewakwaza siombi samahani, kwa sababu nikiwakwaza na yuko mbele za Mungu, mimi siwaombe samahani. Nitatenda dhambi nikisema samahani. Kama baba kaniambia piga kelele, nitapiga. Ila kama nikija kwako nikipiga kelele, sheria ichukue mkondo wake, maana ni kwako. Hapa tu Bishop nisamee. Nimekutana na hii ngoma huku nyuma inaimba iko mpaka unasikia raha, yani unapata vibe, yani hauchoki. Kinanda kinapigwa kama tuko katikati ya makerubi. Mimi nakwambia ni ukweli. Ukijana anapiga kinanda mpaka unasikia huku ndani kweli leo pameimbwa. Hata nikupe siri, jana niliimba hapa nini ile playback, si ndio? Nikaimba ile playback, nikaimba nikaona tu hata si vitu havipandi kichwani. Nikamwambia piga kinanda wewe, kama Daudi, kama Debora, kama Miriam. Nikasikia uwepo usiokuwa wa kawaida. Wacha Bwana. Vikipikwa studio wanatuchujia chujia kidogo, vinaminywa minywa, vinawekwa uzungu uzungu, lakini vikija hapa vinatoka hiyo Kiafrika mazima, si ndio? Hapa hakuna, tunakunywa maziwa yasiyogoshiwa. Kila kinachopigwa macho yako yanaona, sauti unaisikia, kinapigwa kwa madoido yote, hakuna limit kwamba umefika hapa mwisho hapa. Haleluya. Unaona ule upako na nguvu ya Mungu. Hiyo upako, nikwambie siri, hata kama una sauti ya 18, imbaga itanyoka mbele kwa mbele. Kwani nani alikwambia hujui kuimba? Najua Bishop, acha niwafundishe kitu. Katika kuimba kuna magrupu kama manne. Sawa, manne, matatu makubwa. La kwanza, kuna Biblia inasema kuna wale wenye pumzi. Wenye nini? Wenye pumzi. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Ndio maana unaona hata mlevi kilabuni anaimba ni bebe. Kila mwenye nini? Mwenye pumzi na msifu Bwana. Lakini kundi la pili linasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Hata kama huimbi kama mnyofu wa moyo, basi imba kama yule mwenye pumzi tu. Mungu atasikia. Ukiimba ya 20 Mungu atasikia. Ukiimba ya 100 Mungu atakusikia. Wakati mwingine na mama, naomba nikwambie leo siku ya wamama, hata ukiona mme wako amekuwa mkali, leo tu wewe imbaga ile ile, si ndio? Mikaeli wa vita na kutuma kwao, huku unapika kidogo kidogo, peleke mafarakano kwao, maana ujue amegombana na nani huko njiani, wasielewane wao kwa wao. Kama wamepanga kumfukuza kazi, wagombane wao kwa wao, unatuma huko, si ndio? Haleluya, haleluya. Sasa wewe mume wako akinuna na wewe umenuna, au wanaume wanuni wagwi. Haleluya.
Haleluya.
Wangapi wanaamini ili? Nyosha mkono. Kwani mama anaweza kununia mtoto wake kweli? Baba anapigaga mtoto anasema usimpe chakula, mama anaficha chakula anampa mtoto. Kwa hiyo mume wako ndio mtoto wako number 1. Kwani Hawa alipoambiwa wewe ni mama wa wote, alikuwa na mimba?
Mungu alimwambia Hawa utakuwa mama wa wote wenye mwili, hadi pamoja na Adamu. Na Adamu ndo alikuwa wa kwanza, si ndio? Hey. Kwa hiyo ukianza kusema nina watoto 7, weka 8, mume wako ndo wa kwanza. Halafu hawa wanafataga huku. Haleluya.
Haleluya.
Yule mume wako ndo mtoto wako wa kwanza uliyekabidhiwa wa uumbaji. Tumeelewa? Ndio maana mwanamke hata akimfumania mume wake akizini, atalia machozi akimaliza, nimekusamehe tu. Sisi tuko hivyo. Lakini wa baba akikufumania, nimesema kwenda na utatoka. Sawa sawa. Mungu ametupa moyo wa huruma, na Biblia inasema katika Isaya 65 anasema Mungu amefanya jambo jipya duniani kwamba mwanamke atamlinda mume wake. Kuanzia leo siku ya wamama, wewe uwe mlinzi wa mume wako. Na wewe mume wako anazurura tu, hata ulizage anazurura wapi, anarudi saa 6 ya usiku, umekaa tu, Baba katika jina la Yesu, rikarabobo. Na hivi mwanaume hajaokoka, hata hiyo lugha hata ijuaje? Atajua tu unamtukana kikwenu, si ndio? Msamehe kwanza, kisha muombee. Halafu ukienda, hata kama akikukosea sometime, mwambie tu I'm sorry baba, I'm sorry, nimekosa. Hata kama hujakosa wewe, kwa sababu Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, si ndio? Amani yako kama iko kwa mume wako, mendo furaha yako. Unataka uniambie una amani na jirani yako? Mwongo. Nasema hivi, sisi tukisema jambo lolote linakuwa katika taifa mara moja. Sisi tukifanya baya hata kidogo, tuna uwezo wa kupindua ulimwengu. Kama mwanamke mmoja alipindua ulimwengu, wewe unashindwaje kupindua tabia mbaya ya mume wako? Na utalia mpaka lini? Ukilia sana hauna akili, si ndio? Ukilialia sana hauna akili. Mpe yale, kisha ondoka kazini, ingia hapa. Unajua hii ndio midomo. Baba, katika jina la Yesu nakamata mawazo mabaya, naangusha nguvu za uovu, kila roho ngeni iliyoingia kwa mume wangu. Alafu ukifika mahali ukiona na mwanaume wako anashindikana, ukiingia kwenye maombi usimuite mume wako, usimtaje ni nani, usitaje. Na kupasiri na wanaume wanasikia. Si mtoto wako wa kwanza Mungu alikupa, mama wa wote wenye mwili, mama wa wote wenye ndevu, si ndio ulipewa? Ukiingia nasimama kama mwanamke wa agano, kama mwanamke wa agano katika kinywa cha Mungu. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza, Adamu wa kwanza, ninamkabidhi mikononi mwako. Umemaliza. Umemaliza. Vizuri. Haleluya. Tumeelewana vizuri? Lazima mtoto atatii bila kujua ametii. Ila tu ni kuombe, usimuombee akiwa anasikia. Mwache aende kwanza ndo uombe. Usiombe akiwa anasikia. Tumeelewana? Mwanaume ukiomba anasikia kwamba ni mtoto wangu, nakamata ufahamu wake, naangusha mawazo, nasema huyu anataka kuniweka chini huyu. Haleluya. Wamama piga vigelegele kwa Yesu. Amina. Mimi naomba nimalize hapa, niwatakia ibada njema na Bwana awabariki.
Nitajeni jina la Mungu wetu.
Umwambie shetani na jeshi lake,
hapa hupati kitu.
Unajua, wacha nikwambie, kuna watu wamesimama hivi alafu watu wengine wanaimba. Yaani kama unamsikiliza waziri wa mambo ya ndani alafu yeye amekosea cheti cha uraia hana. Yaani hana ID ya uraia wake. Kwa hiyo anasema leo waziri wa mambo ya ndani anaweza akatamka wote wasio na ID waondoke. Lakini tukiwa hapa, hebu jiachilie, alafu ndio Mungu mimi nikikasirika bishop, nikiumia, naimbaga wimbo mmoja, kinamwambia mpiga kinanda piga. Nilirekodi tu nyimbo kama 20 kwa kinanda hizo tu, nikiumizwa kinanda kinaimba chenyewe. Alafu nikimaliza nimeshatua mzigo naenda kuimba, kutakuponya moyo. Eh? Kwani kulalamika utalalamika mpaka lini? Na shida haishi, shetani yuko pale pale, bado Yesu hajarudi, kwa hiyo kavijaisha. Wakati mwingine raha jipe mwenyewe, imba. Biblia anasema ana moyo wa kuhuzunika na aimbe zaburi. Imba, yani imba.